Mchana huu wa leo nataka tufanye maombi ya kimsingi tu ya kugeuza uteka katika maisha ya mtu. Hebu sema uteka. Sema tena uteka. Kama kuna kitu ambacho kinawafanya watu leo wajijue au wengine wasijijue, ni juu ya utawala mzima unaoweka watu kuwa katika aina fulani ya utumwa au kushikwa kwa kutokuwa au kwa tunasema kutokuwa kwa hiari yao. Yaani mtu anakamatwa lakini si kwa hiari yake. Mtu anatumikishwa lakini si katika hiari yake. Sasa kuna mfumo ambao shetani anautumia ambao wa kuwashika watu pasipo hiari yao, wengine wakajitambua, lakini bahati mbaya wengine hawajitambui. Wengine wakajitambua, lakini bahati mbaya wengine hawajitambui. Sasa ukiangalia katika mfumo wa kiroho, utaona hiyo picha. Lakini katika mfumo wa kawaida sio rahisi mtu aelewe ya kwamba anatumikishwa kunakotokana na kutokuwa na hiari yake au kwa kutokuwa na hiari yake. Na utaona kuna watu ambao wamewekwa kwenye eneo fulani la kiroho, ni kama eneo la kifungo, ni kama eneo la utumwa, lakini wao wenyewe hawajifahamu. Kibiblia inaweza ikaonekana vizuri zaidi tutakapokuwa tunaangalia mambo kadha wa kadha juu ya taifa la Israel. Sasa kwa sababu ya muda nitakusogeza kidogo tu kwa maandiko machache tuone kuwa katika hali ya vifungo au kutumikishwa kwa maisha ya mwanadamu au kwa mtu awaye yoyote yule kunamfanya apoteze au akose eneo lingine ambalo yamkini ilikuwa alipaswa aishi hapo, lakini kwa sababu sasa ameshaingizwa kwenye hali nyingine, kuna eneo ambalo analikosa katika maisha yake. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 15, 13, 14. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na 14.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham,
ujue hakika ya kwamba
ujue hakika ya kwamba
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, au mahali pasipo pake.
Watawatumikia watu wale,
Watawatumikia watu wale,
nao watateswa muda wa miaka 400.
na watateswa muda wa miaka 400,
Hata na taifa lile
hata na taifa lile
watakaowatumikia nitawahukumu.
watakaowatumikia nitawahukumu.
Baadaye watatoka na mali mengi.
Baadaye watatoka na mali mengi. Mungu anamwambia Abraham, wakati Abraham alikuwa anataka kujua ni kwa jinsi gani ataweza kupokea baraka kutoka kwa Mungu, na Mungu akampatia maagizo, na alipoyatimiza yale maagizo kwa njia ya dhabihu, Mungu akamtokea akamwambia Abraham, ujue kwa hakika ya kwamba uzao wako utakwenda mkuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakalotumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hali ya utumwa ambayo uja kwa sababu ya kutekwa kwa mtu, kuhamishwa kutoka kwenye hali fulani kupelekwa kwenye hali nyingine, inaweza ndani yake ikazaa mambo kadha wa kadha. Nisikilize vizuri. Uhamisho huu ambao Mungu anamwambia Abraham juu ya uzao wake ya kwamba utakwenda kuwa mgeni, utakwenda nchi nyingine, lugha nyingine watawekwa mahali pengine. Mahali watakapowekwa kama watumwa, kama watu waliotekwa, Biblia inaweka wazi kwamba kwa hali hiyo kuna mambo yanaweza yakazaliwa yakatokea ndani yao. Mungu akayaweka wazi, akasema cha kwanza kwamba hao watu watawatumikia watu wengine. Kwa lugha nyingine ya aina hii ya utumishi tunaita utumishi ambao sio wa hiari. Utumishi ambao watatumika nao utakuwa sio hiari, bali utakuwa ni utumishi wa kulazimishwa watumike, watake wasitake. Wakiwa kwenye hali hiyo, wakiwa mahali hapo, watatumikishwa. Watatumikishwa kwa kutokutaka, lakini sio tu kwa kutumikishwa kwa kutokutaka. Mungu alimwambia Ibrahim, uzao huo watateswa. Hawatateseka mahali pao, bali watateseka mahali watakapokuwa wamechukuliwa mateka. Sasa jambo moja la kimsingi ambalo unaweza ukapata kuliona hapa ni hili kwamba mtu anapopelekwa kwenye hali nyingine anaweza akakataa kwamba yuko kwenye hali hiyo. Anaweza akapinga kabisa, mimi siko kwenye hali hiyo. Lakini tukija kuangalia hiyo hali inampelekea haweje, ndiyo tunaweza tukapata tafsiri ya kwamba huyu mtu kulingana na ile hali au mahali alipo na yale anayopitia, basi tayari amekwisha kufanywa mateka. Amekwisha kufanya mateka. Kwa maana alisema watawatumikia wageni kwa namna ambayo sio ya kutaka, lakini pia watateswa. Sasa mateso na kufanyishwa yale usiyoyataka, yale usiyoyapenda kwenye maisha, nifuate vizuri, ni matokeo ya kwamba tayari umeshaondolewa katika ile haki ambayo ilikupasa usiwe na mateso, ile haki ambayo ingekupasa usiwe unatumika vibaya, na umepelekwa kwenye hali nyingine. Sasa Mungu anasema hivi, yeye mwenyewe wakati hawa uzao wa Ibrahim utakapokuwa umekaa ugenini muda wa miaka minne, yeye Mungu anasema nitakuja na kuhukumu hiyo nchi na kuwahukumu watu waliowateka uzao wako Ibrahim kuwafanya kuwa watumwa. Nitawahukumu, na nitakapokuwa ninawahukumu ili kuwatoa katika hali ya ugenini, ili kuwatoa katika hali ya uteka, hawatatoka bure, watatoka na mali mengi. Wangapi wamenishika vizuri hapa? Watatoka na mali mengi. Kwa hiyo Mungu kwa lugha nyingine anapofikia hatua ya kugeuza uteka wowote ulio ndani ya maisha ya mtu awaye yote, akigeuza huo uteka hamwachi huyo mtu hivyo hivyo. Akigeuza tu uteka, anamfanya huyo mtu ambaye alikuwa anateseka asiteseke tena. Anamfanya huyo mtu ambaye alikuwa anatumika isivyopenda na isivyokuwa na faida kwake aende kuwa ni mtu yuko huru lakini mwenye faida tele. Sasa kuna ukombozi ambao mtu anaufanya, au taifa moja linapotaka kukomboa watu wake, lakini wakiwaleta utaona kwamba wanawapa makambi, wanaweka mahali fulani, wanawapa chakula, kwa maana kwamba wanawasaidia, lakini wanaweza wasiwe na msaada kama ule ambao unatosheleza katika maisha yao.
Lakini najua kitu kimoja, Mungu akigeuza uteka wako leo, atakuondoa mahali ulipo, sio bure. Na kama kuna mtu alikuwa anatumia nyota yako akafaidi, nataka nikwambie nyota itarudi na baraka zitarudi. Nyota itarudi na mafanikio yatarudi. Kama kuna mtu alikuwa amefunga ufahamu wako ili kila utakachofanya usifanikiwe, maana amekuweka kwenye hali hiyo ya kifungo, Mungu akikutoa hapo akutoi bure mpendwa, atakutoa na mali nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo hili Mungu alikuwa ameongea nalo, ameongea na mimi sana juzi na jana nilikuwa ninawaambia watu katika redio vile ambavyo kumbe Mungu huwa anashughulika, huwa anatoa hukumu na wale wote waliokuhukumu ili kuyaingiza maisha yako kwenye hali mbaya au hali ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Muda tu mfupi ujao, kila aliyekushikilia atakuachilia katika jina la Yesu. Uwe unamjua uwe umjui, lakini kama kuna mahali unafanya na hauna uoni faida, kama kuna hali umewekwa unasikia ni kuteseka tu, ni kuteseka, sasa huo tayari umeingizwa kwenye hali ya utumwa. Maana ishara mojawapo ya utumwa ni aina ya mateso yanayopita katika maisha ya mtu au katika maisha ya watu wengi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 36 mpaka mstari wa 41. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 36 pale mpaka mstari wa 41. Twende tukisoma kwa haraka haraka.
Bwana atakupeleka wewe
Bwana atakupeleka wewe
na ufalme wako
na wafalme wako
utakaomweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko
utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe
utaitumikia miungu mingine
huko utaitumikia miungu mingine ya miti ya mawe,
ya miti na mawe, nawe utakuwa ushangao
nawe utakuwa mshangao na mithali na dharau
na mithali na dharau kati ya mataifa yote
kati ya mataifa yote
huko atakapokuongoza Bwana.
huko atakapokuongoza Bwana. Sasa moja ya laana, umemaliza?
38.
Mama, tuendelea.
Mbegu nyingi utazichukua nje shambani,
Mbegu nyingi utazichukua nje shambani,
lakini utavuna haba,
lakini utavuna haba,
kwa kuwa nzige watazila.
kwa kuwa nzige watazila.
Utapanda mizabibu na kuitengeza,
Na utapanda mizabibu na kuitengeza,
wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu.
wala hautakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu.
Utakuwa na mizaituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzaituni wako utapuputika.
Utakuwa na mizeituni katika mipaka yako, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika.
Mstari wa 41. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani.
Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Moja ya laana ambayo tutakwambia matokeo yake, ambayo Mungu ameiweka kati ya laana 116, ukizisoma vizuri, moja ya laana ni hii ambayo ni ya mtu kupelekwa utumwani, na sio adui, ni Mungu anapeleka mtu utumwani. Kuna mazingira usiyoyaelewa ya kimaisha baina yako wewe na yale ambayo Mungu ameyaweka. Utajipata siku zote maisha yako yanasogezwa utumwani, familia inasogezwa utumwani, kazi ya mikono yako inasogezwa utumwani, kiasi kwamba utawekwa katika hali wanasema a state of bondage, slave. Yani unawekwa kwenye hali ambapo ile hali itafunga chochote, hata kama utaonekana unafanya kitu, lakini matunda ya kitu hicho yanakuwa yameshikiliwa, yanakuwa yanakamatwa. Sasa kuna watu ambao ni adui amefanya hayo, lakini kuna watu ambao kwa sababu hawasikizi kile Mungu anachosema na hawataki kutoka katika laana za familia Na Mungu ameshatoa hiyo nafasi kwa wale wanaotaka kutoka, akasema wakinipenda na kushika amri zangu ndiposa nitawatoa. Watu hawataki kuingia hapo, huku wakitambua ya kwamba familia zao zilikuwa zimekatiliwa mbali au zimewekwa katika hali mbaya ya kimaisha. Wakati Mungu, niliwaambia, anapotoa nafasi ya kuisaidia familia, ya ukombozi wa familia, ni ili kizazi kinachofuata kisitembelee barabara ya vizazi vyao. Jamani, tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu huwa anataka kuhamisha watoto ambao leo wanaonekana wanampenda Mungu, leo wanaonekana wameokoka, leo wanaonekana wanamcha Bwana, leo wanaonekana wameondoka katika tabia au mwenendo wa vizazi na wakajianzishia maisha katika imani ya kumwamini Mungu. Huwa Mungu anatafuta kuwaondoa. Na ndio maana mahali pengine anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na nitawaponya. Aha. Mahali pengine akasema kwamba ikiwa akasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka ili nikapate kulitengeneza boma. Ezra anasema nami nikawaamuru hao watu washuke katika bonde la Ahava ili watafute njia iliyonyooka kwa ajili yao na watoto wao na mali zao. Hizo zote ni opportunities ambazo Mungu au fursa ambazo Mungu anazitoa anapotaka kukisaidia kizazi fulani. Lakini leo utaona cha ajabu kwamba Mungu anapoleta nafasi ya kizazi fulani kusaidiwa, unaona kizazi kimekaa pembeni. Kwa hiyo unakuta hawa vile wamekataa kusaidiwa, mwenendo usiofaa waliopokea kwa baba zao utaona unafuatana na maisha yao. Bado wanalitia jina la Bwana, bado wanasema wameokolewa, bado wanasema kwamba wametakaswa, lakini mwenendo fulani ambao vizazi vyao walitembelea unakuta hauachi kuwafuatilia katika maisha yao. Wana wa Mungu, kama hautaelewa namna ya kuondoka katika njia ambayo wazazi wako walitembelea, na damu yako ndio damu yao, utaona na wewe furaha fulani huipati kwenye maisha. Utaona na wewe watoto vile wa kule familia walivyoharibika na wakoko wanaharibika mpaka utashangaa. Lakini hapa maandiko yamesema hivi, utazaa wana na hao wana na mabinti hawatakuwa wako, maana hawataenda kwenye njia yako, maana kuna watakamatwa katika njia za vizazi na vizazi. Kwa hiyo hutawafurahia watoto kama watoto wengine kwenye vizazi hawakuheshimu baba zao na mama zao, na utaona na hao uliowazaa na wamekamata barabara hiyo hiyo, hawakuheshimu, kwa maana wako katika namna ya hali ya ugenini. Bado ile kizazi kiroho kilipelekwa ugenini, na wewe ukazaliwa ugenini, na watoto wako umewazaa hali ya ugeni, maana wewe hujatoka ugenini na watoto wako hawajatoka ugenini. Au wewe umetoka ugenini. Tunaposema tuombee watoto ili watolewe ugenini, wewe unarudi nyuma, maana watakuwa ugenini japo ni wakwako, lakini watakuwa ugenini, maana hawatakusikiza, maana hawatapokea mashauri yako, maana hawatakupendeza wewe. Wana wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yako. Jambo lolote linalopaswa kushughulikiwa na ukalidharau linakaza vifungo katika maisha yako. Litakaza vifungo, litakufanya ukae hali ya siku zote kuwa katika hali ya utumwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu apewe sifa. Amosi sura ya 7 mstari wa 11. Tuangalie haya makabila 10 katika Israel. Tuone. Amos 7:11.
Kwa maana Amos yasema hivi,
Kwa maana Amos asema hivi,
Yeroboamu atakufa kwa upanga,
Yeroboamu atakufa kwa upanga,
na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali,
na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali,
hali ya kufungwa, atoke katika nchi yake.
hali ya kufungwa, atoke katika nchi yake. Yeroboam atakufa. Who is that one? Huyu ni mfalme. Huyu ndio alikuwa leader Alikuwa anatazamwa na wengine, lakini unabii unakuja sasa, huyo ataondolewa. Lakini kuondolewa kwa huyo ni kuchukua hao wana wa Israeli ili wapelekwe katika hali ya utumwa. Kuna wakati ambapo adui anapigaga kile unachokitegemea, kile ambacho ni msaada kwako, anakipiga ili wewe uingie kwenye utumwa, ili wewe uingie kwenye mateso. Tuna watu leo analia biashara imepigwa, unalia watoto wamepigwa, lakini kabla ya kupigwa hapo lazima ile inayoitwa nguzo iweze kuondolewa. Kuna kuondolewa kwa kimwili na kuna kuondolewa kwa kiroho. Kuna watu ambao wakati fulani kwenye maisha yao walikuwa wanaamini hivi, na ndivyo ilikuwa kwenye maisha yao, ya kwamba wakiomba mambo yanatokea. Maombi yalikuwa ni nguzo. Kuna watu walikuwa wana maono, wakiona vitu vinatokea, maono yalikuwa ni nguzo. Kuna watu walikuwa wanasema mimi ninapokuwa ninapofanya kazi za Mungu naona ninabarikiwa. Lakini kuna wakati hiyo ikaondolewa. Leo huoni baraka na unafikiri ni shetani, kumbe ile nguzo iliyokuwa inafanya mambo fulani yaonekane imeondolewa. Sijui kama ninaongea na mtu fulani. Kuna mtu mmoja anasema nilipokuwa na bidii ya kimungu ndio mambo mengi niliyaona kwenye maisha yangu Mungu akinitendea. Leo hana bidii, maana pale palipokuwa nguzo hameondolewa au pameondolewa. Sasa unisikilize hapa, Amos anasema nabii kwamba Yeroboam atauawa, lakini haitaishia hapo, kwamba wana wa Israeli, haya makabila 10 yatakwenda kukaa hali ya utumwa. Maana yake watawatumikia wengine, maana yake watateswa. Na leo hii nataka jambo moja ulitazame. Hivi nilipokuwa nashika lile jambo ambalo lilikuwa linaniconnect na Mungu na kuwa linaletea matunda haya na haya na haya, leo hii mbona sifanyi tena? Na pengine haya yanayopitia yamezaliwa hapo. Siku yoyote ile, yoyote. Ndio maana Ufunuo anakuambia linda sana ulicho nacho kuliko vyote. Sio hiyo. Sio hiyo. Shika. Shika sana. Hiyo ni mithali nimesema. Shika sana ulicho, asije mtu akakiondoa. Akaitoa nini? Touch. Sasa kila mtu ana kile ambacho Mungu amekiweka kwake, ili atakaposhikamana na hicho, Mungu aende na maisha yake, Mungu abariki kazi yake. Lakini leo kile kitu ambacho ni cha kiutawala, ambacho kinafanya uwe huru, kinafanya ubarikiwe, leo watu wengi kimeuawa au wametengwa nacho na maisha yao yameingia hali ya utumwa. Na ndio maana nikasema hivi, kuna watu wako utumwani wanajijua na kuna watu wako utumwani hawajijui. Nimeongea na mtu fulani. Kuna ishwa wanatumika mahali pengine pasipo na faida, pasipokuwa na kuleta mafanikio kwao, lakini hawajui, wanakazana, lakini kumbe wameshawekwa kwenye hali ya ugeni ambapo huko hapawezi kuwaletea kitu chochote cha maisha ambacho kinaweza kikaweka historia. Ndio maana mchana huu wa leo nataka Mungu ageuze uteka wako. Nasema Mungu ageuze uteka wako, kwa sababu najua Mungu akihukumu hicho kilichokukamata, kilichokamata ulimwengu wako wa roho, kikaharibu maisha yako kabisa, baadaye ukaharibiwa mahali pengine, Mungu akikihukumu hicho na kikakuondoka na kikaangamia, kubarikiwa ninaona ni lazima kwako. Ninaona kuwa na maendeleo ni lazima kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6 kuna habari ya utekwaji huko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mtaani kwetu kulikuwa kuna kizaizai kidogo. Kuna kizaizai kule mtaani kwetu, akasema Ilikuwa aidha ni msemo au ilikuwa ni kweli. Watu wakaingia hofu kidogo ya masaa. Kuna jamaa mmoja alitokea ana mfuko anatembea nao, watu wakasema yule akasema kuna huyu ni wale watu wa kule Kibiti kule, kule Kibiti kule. Sasa kila mmoja alikuwa amekaa standby, wakafikiri Kibiti, yule akasema kuna mtu wa Kibiti. Sasa maana alikuwa anajua kuna utekaji utafanyika. Bwana asifiwe sana. Na mimi naamini waliongeza makomeo hata pale kwetu sababu ya watu wa Kibiti. Isaya anasemaje? Sorry, Isaya sura 5 mstari wa 13. Isaya 5:13 maandiko yananenaje? Kwa sababu hiyo Mungu analalama hapa, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Endelea. Kwa hiyo
Kuzimu imeongeza tamaa yake,
kuzimu imeongeza tamaa yake,
kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo.
kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, ushuka na kuingia humo.
Endelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi Mungu, watu huchukuliwa mateka, lakini kuna aina ya utekaji ambayo mtu utekwa nao kwa sababu amekosa maarifa. Hicho tu. Yaani unapokosa maarifa ya kimungu, wewe unaweza ukawekwa hali ya ugeni, unaweza ukawekwa hali ya kifungo, kukosa tu maarifa ukafungwa. Sasa anasema Mungu, hata wale walioonekana wameinuliwa, hata wale walioonekana wana nafasi, hata wale ambao Mungu alipandisha madaraja yao kimaisha, kiroho, madaraja yakapanda, anasema hao nao wanapokosa au walipokosa maarifa wakashikwa mateka, wakaingizwa mahali fulani, wakaingizwa kwenye nguvu fulani za adui. Na hata wale ambao walikuwa wana furaha kwa sababu ya madaraja yao, walipokosa maarifa wakaingizwa huko. Kwa hiyo utekaji sio jambo ambalo limeisha. Utekaji ni jambo ambalo linaendelea. Hebu sema linaendelea. Na ukikosa maarifa na wewe unaingizwa huko. Maana hawa sio mataifa. Ingekuwa ni mataifa, Biblia ingeandika ni mataifa. Ingekuwa ni maadui, Biblia ingeandika hawa ni maadui, ni Wafilisti, hawa ni Amalek, hawa ni Wagibeoni, hawa ni Waamori, hawa ni nani? Biblia inasema, Mungu anasema watu wake ambao yeye amewakomboa, yeye amewatoa, lakini anawaona wanarudi tena mahali walitolewa. Sasa mambo ya kiroho sio rahisi vile unavyoangalia. Kwa maana tuna watu ambao ndio maana kuna watu wengine hatuelewani. Ukisema hivi, yeye atasema hivi. Ukimwambia fanya hivi, unakuta ameshafanya kitu kingine hata uamini kama ni yeye. Kwa nini? Unaweza ukawa unazungumza na mtu ambaye amechukuliwa mateka. Lugha za aliye huru shikwa huwa hazifanani. Hakuna maelewano pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mateka ambayo mtu akiwekwa ndani yake siku zote atanyanyasika, siku zote atateseka, siku zote kuna furaha hata kuwa nayo, siku zote hata kufanya kwake kazi hakutakuwa na matunda. Tumesoma pale, utapanda mizabibu hautakunywa divai yake, Na utapanda miti ya mafuta na utajipaka yake. Anasema utajenga nyumba na atakaa mtu nini mwingine. Nisiendelee huko. Bwana asifiwe sana. Nasema utazaa watoto ukiwa unataabika leba, mama hawatakuwa kwako. Maana akija baadaye hamuelewani. Maana ameshikwa mateka. Ameshikwa nini? Mateka. Unajaribu kuzungumza naye. Unajua Bwana asifiwe sana. Leo nilipita mahali fulani hivi hapo kwenye kituo cha polisi asubuhi. Wanaongea na bosi fulani hivi. Mama akaja pale akaambia, jamani, natafuta mtoto wangu. Nasikia alikuwa na pikipiki huko Karanga jana usiku. Jana usiku. Kwa hiyo nimekuja kuangalia, sijui kama taarifa zake yuko wapi. Nafikiri alikuwa anajua yule mtoto amekufa. Sasa wakati anaongea huyo mama ni mzee, wale mapolisi wakasema, hebu zunguka hapa. Angalia huyu hapa aliyolala hapa chini wa kwako. Mama wa watu maskini akazunguka, akaenda kuangalia hapo chini ni wa kwake. Yuko tu amelala hapo. Aliendesha akiwa amelewa akaanguka. Amelala tangu jana yuko hapo. Mama anaangalia. Ndio nikakumbuka amezaa mtoto lakini tayari roho za dunia zimekamata. Na wale jamaa unajua ukishaingia pale watu wanavyoongea. Wewe mama mwanao huyu. Wewe mwanao gani huyu? Maneno ya kara. Utumwa. Kushikwa mateka. Nataka nikutabirie, hata kazi yako iliyokamatwa itaachiliwa leo. Hata watoto wako waliokamatwa wataachiliwa leo. Hata amani yako iliyokamatwa iachiliwe leo. Simama kwa miguu yako.
Ikaingie ndani ya damu yangu, ndani ya damu yangu, katika jina la Yesu. Chochote cha vizazi, chochote cha vizazi kinachosema sitaenda kwenye ndoa, leo kikaachie maisha yangu. Sema leo kikaachie mwili wangu. Sema leo kikaachie mazingira yangu yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaingie ndani ya damu yangu, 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 ndani ya damu yangu. Chochote kinachonishika kutoka kwa mama yangu, kutoka kwa mama yangu, kutoka kwa baba yangu, leo mimi niachiliwe, mimi niachiliwe, mimi niachiliwe, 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 niachiliwe katika jina la Yesu. Wewe maagano ya familia, wewe maagano ya familia, uniachie, uniachie. Wewe maagano ya familia, wewe roho za familia, wewe miungu ya familia, wewe miungu ya familia, wewe miungu ya familia, wewe miungu ya familia, achilia, achilia. Nimekataa kuwa dhabihu ya familia, nimekataa.